Ukiwa na nuclear na mimi nikiwa na nuclear, kuna kitu tutakuwa tuheshimiane. Juu ukitupa mimi ndakufa na mimi nikitupa utakufa, so dunia itakuwa. So ukiwa na nuclear, wewe uko na negotiating power strong. Unaona?
Na nchi zote.
Na nchi zote unashindwa. Unajua North Korea? Unajua Trump mbona hizi tishia North Korea? So idea ya Israel ni imagine Iran inatuambia itatuua wakipata nuclear. Unajua Israel ni ndogo. Israel ni kama uchukue Nairobi, Machakos na Kajiado. Hiyo ni Israel.
Ni ndogo hiyo design.
Ni ndogo design. Israel ukitembea from north to east, east to west, unatembea 9 km, unatembea kwa siku na umalize Israel. Unaona? So imagine Iran iko na makombora. Ikiwa na nuclear tu moja inaua Israel mzima.
Kweli.
So that's why lazima Israel i make sure Iran haina nuclear. So imagine soja ameenda kwa battlefield.
Anatoroka.
Anaepa akikanyaga hapa landmine inalipuka. Yani unajua kwanza usiku unaonanga risasi ikienda usiku. So vita inakuanga devastating sana. Hakuna mtu anatamaningi vita.
Kweli.
So hiyo msitamani World War 3. Juu hata kama ukua unaingizwanga na lazima. Juu kuna mtu anasema tupeni wanajeshi wetu tuende vita. Alafu adui aseme oh, nyinyi mmeingilia, atupe kombora huko.
Kweli.
But ikifika mahali Russia itaingilia, China iingilie, hiyo jua sasa kuna all blown out war.
automatically Tumeingia.
Hapo sasa unajua hata shida ikwangi hapo, shida inakuanga unajua una ile unaongo umeweka mtu wanted.
Sasa
unaongojea jirani waanze kupigana, nyinyi pia mfungue yeye.
Kweli. Lakini vita ni mbaya.
Hiyo ndio sasa kitafanya. Unasikia Kenya inaweza kusema oh Migingo pia oh.
Yo, what's up guys, ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television. Leo ni siku mpya, leo ni ile siku ingine God ametufungulia. Yeah, so leo show ni tofauti msee. Leo tunapeleka mbali mbaya sana. Yo, ukiangalia hapa hivi tuko na mgeni na vile nawaambiaga ukiona story pale hivyo mtaa, we come to share. Hey, unaweza inspire msee, unaweza teach msee, unaweza badilisha bado mawazo ya mtu. Yeah, so ni aje man?
Afiti sana Kolo.
Karibu sana Creative Television.
Shukran, shukran.
Yeah, so tukiendelea, we una kwa majina unaitwa nani pale?
Okay, mimi naitwa Onditi. Jina ya hiyo ndio jina yangu. Hizo zingine tu ni za official, lakini naitwa Onditi. Lakini mtaa pia wanaita Filipo.
Filipo. Yeah. So tunakukaribisha hapa hivi Creative Television. Most huwa tunaongeleaga issues zinasumbua vijana hapa nje. Unapata kuna mtu ako na burning issue pale hivyo, challenges anapitia mtaa. So tunakuwa na platform hapa hivi, msee anaweza come ashare. Unajua tunaambiwaga problems shared is a Yeah.
problem solved.
Yeah, so tunakukaribisha hapa hivi. I hope vitu tutaongea hapa hivi leo zita at least taweka watu watakuwa wanajua vitu zinafanyika, si ndio?
Yeah, so mimi maybe kitu naweza ongelea, maybe tuongelee sasa hivi vitu kama international scene. Unajua pia ni poa kuongelea vitu zinafanyika dunia juu zinatu affect directly na indirectly. Yeah.
So karibu sana. I hope everything will be told, si ndio? Yeah, so tukianza tu mafano wetu, make sure ume subscribe, make sure ume comment. Comment section tunawaambia gani yenyu, commentini mtuambie iko hivi ama hivi. Yeah, so leo tunawapeleka Iran, tunawapeleka huko side za juu mahali watu wanapigana, na unajua watu wengi wajui sio wanapigana juu ya nini hizi nchi zingine.
Okay, vita ya Iran na vita za dunia siku hizi wanapigania interest, unaona?
Interest.
Yeah, na unajua watu kama Iran wana expand, unaona? Iran wako na nini Lebanon, wako na group huko hivyo nini inaitwa Yemen, na pia wako na faction hapa hivi pale inaitwa Gaza pale Israel inapiganga. So Iran ni threat kwa Israel, unaona? Na Amerika lazima iingilie juu Amerika ndio guardian wa Israel.
By the way, yeah.
Yeah, so ukiona nini, kuna kila mtu ako na umbwa yake, unaona? So Israel au wako wamezingirwa na Waarabu, unaona? Though Iran si Waarabu, au bado wako kwa ile Muslim Ummah.
Muslim Ummah unapata ni ile, tuseme ni kama ile watu waliungana pamoja, wakasema juu tuko na ideology moja, religion moja, tutasapotiana in case kutakuwa na shida katikati ya wetu, mmoja wetu akiguzwa. Unaona? Kama kitambo ukisoma World War, kulikuwa na faction, unapata kuna Triple Entente, kuna the Axis, kuna the Allied, unaona? So the Muslim Ummah ni ile wameungana, Muislamu akiguzwa, si tunaongea, tunatetea. Na Iran kama Islamic country, hao wameamuanga watateteanga Gaza. Unaona?
True.
So ukiangalia kama Middle East, Iran wako na group inaitwa Hezbollah. Hezbollah iko Lebanon. Then ukiangalia hapo vyo karibu na Israel, Gaza yenyewe, wako na Hamas. Ukienda pande ya Yemen, wako na Houthi rebel. Inalidiwa na mtu anaitwa Abdul Malik Al-Houthi. Unaona? So wale watu wote waku recognize Israel. Unaona? 1948 Israel ilipata independence, unaona? But Waarabu walisema hapana, ile space ni ya Palestinians kulingana na British mandate. Unaona, British mandate venye wa British walikuja Kenya, tunapata walisema hapa itaitwa Kenya Protectorate, itakuwa Uganda Protectorate, Tanzania itakuwa hivi, unaona? So wakaweka boundaries. So British walikuja wakasema kutakuwa na nchi inaitwa Palestinian nini, unaona? Kitambo hakukuwa na Palestinian, hakukuwa nayo, lakini British walikuja wakaweka boundaries after the Ottoman rule, kaitwa Palestinian territory, unaona?
Yeah.
So Wayahudi vile after World War II walifukuzwa Europe, wengi wao wakatafuta pahali pa kuenda. So walichagua tuende huko Palestine. Though Palestine ilikuwa pia land yao kitambo ya mababu zao, which ilikuwa inaitwa Judea. Unaona? So 1948 Israel ikajideclare independent country. Waarabu wakakataa. Wakasema hapana, wakaingia war. Israel ikawapiga. So wamekuwa wakipigana, wakipigana.
Kwa hivyo hii ni ngori ilitokeaga tu kitambo, ni beef ya kitambo.
Yani beef, then unajua sa Iran ilikuja ikaingilia wapi? Iran before ilikuwa under king, the Shah of Iran. So huyo king alikuwanga wanasikizana na America. So hakuwa na shida na Israel. Lakini venye kulikuwa na revolution ya Iran 1979, so wale kuna mtu anaitwa Ayatollah Ruhollah Khomeini. Huyo mtu alikuja akarule Iran. Na akasema death to America and death to Israel. Na akasema lazima atafyeka Israel. Akasupport Palestinian, akasema ile land inafaa ikuwe ya Palestine. Unaona? So Iran iko na mafuta na wako na akili. Unajua Iran ni generation ya wale watu wanaitwanga Mesopotamia. So ulikuwa unasoma nini? So wako na akili. Wanajua kutengeneza vitu nini nini. So pia wale wanataka kutengeneza power yao ikuwe kubwa venye King Cyrus alitengeneza the Great Mesopotamia, unaona? Na the Great Persian Kingdom. Unaona? So Iran imetaka kuwa na kifua pia. So wametengeneza kainchi kadogo, serikali ndogo Lebanon, inaitwa Hezbollah. Ilikuwa lidiwa na mtu anaitwa Hassan Nasrallah, aliuliwa na Israel. Wakatengeneza pia group ndogo Gaza inaitwa Hamas. Unaona? Na pia wamesupport ka faction huko Yemen, hiyo Houthi. So wamekuwa waki attack Israel kila saa, kila saa. Na sasa Israel imekuwa ikipigana hizi nchi nchi, but shida yao kubwa hata si hizi ma group ndogo ndogo. Shida kubwa ya Israel ni Iran isipate nuclear. Unaona?
Kweli.
Juu unajua, wewe ukiwa na nuclear na mimi nikiwa na nuclear, kuna kitu tutakuwa tuheshimiane. Juu wewe ukitupa mimi nitakufa na mimi nikitupa utakufa, so dunia itakuwa. So ukiwa na nuclear, wewe uko na negotiating power strong. Unaona?
Na nchi zote.
Na nchi zote. Unashindwa. Unajua North Korea? Unajua Trump mbona hawezi tishia North Korea?
Na by the way nimeona hawezi leta mchezo huko.
Bana, kale kajamaa kafupi round. Huyo jamaa ako na nuclear bana. Anajali.
Anajiitaga Putin.
Hata huyo ni anaitwa Kim Jong Un. Sasa huyo Kim Jong Un na the same na Putin Russia. Yeye pia ako na nuclear. Unaona? So nuclear ukiwa nayo ni kama mtoto mdogo ako na bunduki na wewe uko na bunduki. Unaona?
Anything can happen.
Pia anaweza kuua. Unaona? So idea ya Israel ni, imagine Iran inatuambia itatuua wakipata nuclear. Unajua Israel ni ndogo. Israel ni kama uchukue Nairobi, Machakos na Kajiado. Hiyo ni Israel.
Ni ndogo hiyo design.
Ni ndogo design. Israel ukitembea from north to east, East to west unatembea 9 km, unaweza tembea kwa siku na umalize Israel. From south to north unaweza tembea in 12 days. Ni kadogo sana. Unaona? So imagine Iran iko na makombora. Ikiwa na nuclear, nuclear tu moja inaua Israel mzima.
Kweli.
So that's why lazima Israel i make sure Iran haina nuclear. Unaona? So lazima wa make sure kama idea yoyote ya nuclear wametoa kwa hiyo akili ya Iran. Unaona? Na wamekuwa wakifanya kuua ma scientist. Unajua unauanga akili. Scientists wanajua kutengeneza nuclear wanauliwa. Unaona? So ukiua wale watu watakuja wachoke na waachane nayo. So hivyo ndio iko.
Na unajua hii vita, unajua sisi kama Africans pia unajua inatu affect.
Okay, vita.
Sababu wale wa jamaa nimeona mahali wanapigania, unajua ni karibu na place mafuta inatoka. Na ni njia moja yenye hakuna vile meli zinaweza pita.
Ya, ukiangalia jiografia ya nini ya dunia, kuna tupanya tu, kuna tushimo twa pale meli zinapitanga. Tuko na Strait of Hormuz, hiyo iko Iran. Kuna the Strait of Aqaba iko Saudi Arabia. Unaona? Na pia tulikuwa na Suez Canal, unaona? Hizo ni njia za mizigo, hata si lazima mafuta, kuna mafuta, mizigo zikitoka Asia zinapita zikienda Europe, unaona? So vita ikiwa, hakuna mzigo itaendelea.
Hakuna, si ndio?
Na ujue production ya dunia ina depend sana na mafuta. So mafuta isipoendelea, kampuni zitafungwa. Wale wako na mafuta, tuseme hizi nchi, wataongeza bei, itakuwa demand iko juu sana. Unaona? Na wataongeza bei sana. Unaona? Na juu supply pia iki-increase pia wataongeza bei juu. So kitu iko ni ita affect kila mtu. Sisi wa Kenya, biashara itaende, vitu zitapanda juu.
True. Nakumbuka kuna time tumekuwa na shortage ya mafuta hapa hii design, mpaka mafuta zilikuwa zinaisha kwa petrol station. So hebu imagine hii vita ikiendelea kukua hivi, unajua sasa tuta lose pakubwa sana.
Kila mtu ana lose. Unajua, vita ina affectingi wasiokuwemo na walipo. So mkiamua vita, that's what unaambiwangwa, heri amani, usiitamani vita. Juu kuna watu utasema ati, "Yo, hiyo vita si yetu, ni ya watu wa nini." Hapana. Hiyo vita ni ya kila mtu kwa sababu ita affect economy ya dunia nzima.
True.
So kitu tu muhimu tu ni watu waombe peace. Peace ndio kitu tu muhimu.
Kweli.
Lakini unajua pia hii dunia kila mtu anataka kuwa kiburi. Unaona?
Kila mtu anataka kutambulika.
Yeah, so ukiwa unataka kutambulika, lazima pia uonyeshe ubabe.
Kweli.
As long as Iran haita surrender, vita itaendelea. Na ikisurrender, ikuwe ready ku lose ile nguvu yao, na uongozi pia ita change. Hiyo ndio kitu Amerika inataka.
Kweli.
Juu unajua wale wa Amerika wanatakanga, unajua Amerika imeshikilia Middle East yote. Au wameshikia Saudi Arabia, wameshika UAE, wameshika Qatar, wameshika Bahrain, Kuwait. So nchi kichwa ngumu pale ni Iran. Unaona?
Yeah.
So wanataka wale watu pia waweke mwongozi atakuwa akiwasikiza. Tukisema hivi, Wanafanya.
wanafanya.
Unaona? Tukifanya hivi, wanafanya. Hiyo ndio kitu Amerika, idea yao wanataka hii iende kila mahali. Hivyo ndio iko.
Na ukiangalia zile weapon wale wa jamaa wanatumia, unaona kama wanaweza give up kweli?
Unajua, kuna kitu mtu angeuliza, mbona Iran isi attack tu America direct? Unaona? So kwa silaha ya vita kuna kuanga na, kwa mfano tuseme hizi ma missile. Tuko na short range, tuko na middle range na kuna long range, unaona? But ukiangalia Iran, ndio wako na makombora na mamissile kubwa kubwa, but wako na short range, wako na ingine inaitwa Fateh. Fateh ni short range. Hiyo ni mbali sana. Then wako na Shahab. Shahab ni middle range. Inaweza fika Israel ukiwa Iran. Then after Shahab wako na ingine inaitwa Fatah 2.
Hiyo sana ni long range.
Long range, but mbali inaweza fika ni Turkey ama Greece. But haiwezi fika America. So kitu watafanya, zile nini zao, wana make sure wameattack zile base za America, zile ziko karibu. Unaona? But ile wanaogopa ni hiyo Fatah. Fatah ni hypersonic. Hypersonic iko na mbio design. Hiyo missile, unajua kuna, kukiwa na, tuseme ukiwa na attack, unafaa kuwa na kitu ya kujidefend. So Israel wako na nini ya kujiguard. Wako na Arrow 3, Arrow 3, wako na Iron Dome.
Weapons.
Design wakitupiwa kwa makombora, pia wanatupa zinalipuka kwa hewa. But saa ile Fatah 2 ni moto. Haiendi straight line. Unajua kwa anti Anti defense kombora unafaa ujue trajectory. Trajectory ni hiyo njia Inapitia.
Yenye inapitia.
So unamesha hii itapitia ile njia. So pia ukitupa yako zitapatana
zipatane mahali, yeah.
Lakini sasa ile ya Iran inaitwa hiyo Fatah tu. Hiyo sasa haiendi straight. Ni zigzag, inaenda na ni speed. Before Iron Dome ama hiyo Arrow 3 detect,
Inakuwa ishafika.
Ilishafika. Yaani ukianga inakuja na speed bana. Zile vitu ni hatari, unaona? But so unajua Israel pia, Israel ni wako na akili. Wale wategemeangi hizo makombora za missile. Wako nazo, wako na ingine inaitwa Jericho, Jericho 3. Ile pia ni more ready, kuna nuclear. But hawatumii hiyo juu ni expensive. Hawa wanatumia ndege zao. Unaona, wanatumia ndege aina F-15 na F-16 Eagle. Na kuna hii F-35. F-35 ikiwa hata hapa hivi, radar haiwezi detect. Na hiyo ndio wanatumia kulipua na Iran. Unaona? Lakini yao, tuseme asset yao kubwa sana ni intelligence. Kwa ground yao kuna hao ma Mossad agent. Unapata sister yako anafanyia hiyo Mossad design, wanajua everything.
Spy.
Spy. Hiyo ndio sasa nguvu yao. Na plus CIA pia kuna maagent huko ndani. Sasa unapata wanajua ni pale ule jamaa hulala. Sasa huyu jamaa hukula. Njia kwa unasikia walikuwa wamehack hadi traffic system yao. Wamehack, wanajua huyu jamaa hutoka hapa saa 6, unaona?
Anarudi masaa fulani.
Saa fulani.
Na masaa fulani anakuwaga mahali fulani.
Unaambiwa ukitaka kuwin vita, kuwa mbele kwa intelligence. As long as uko kwa intelligence, wewe nayo juu utapigwa kila saa. Na hiyo ndio nguvu ya Israel. Alafu pia wale watu wamebarikiwa kama wale mapilot bana.
Bana, wale jamaa, lakini Bonti nikuulize, wale wa jamaa unadhani zile ndege zinalipuliwa huko juu kuna watu ndani?
Unajua nini wako na nini wanatumia nini hao Shahid, sijui inaitwa Shahid. Shahid kamikaze drone. Hiyo ni ya Iran. Shahid kamikaze drone ndio wanatumia juu unajua, unaona Iran. Iran haiamini ndege. Ndege zao ni F4 Phantom. F4 Phantom ni kama hizi ndege zetu hapa F5. Ndege za kitambo ziliacha kutumika. Yaani design ni ndege tu useme labda utumie tu kuzurura, lakini huwezi enda nao ile vita serious. So hawaamini ndege, wanaamini hizo ballistic missile. Lakini sasa hii kwa kuna nini fulani ndege inaitwa hiyo drone yao inaitwa kamikaze. Hiyo Shahid kamikaze ni cheap kuitengeneza na ni deadly.
Inapiga sure.
Inapiga sure. So lazima mkuwe na ndege zenyu kuziona, mkiziona mnazilipua. But saa hizi Israel inatengeneza kitu inaitwa Iron Beam. Iron Beam ni kitu fulani sana nini, ni anti defense. Hiyo itakuwa ikimulika tu missile hivi, inatoa rays ya kuichoma. Hiyo itakuwa imechange everything. Unaona? So ni kitu bado iko kwa riko, inatengenezwa na watu wanaitwa Rafael. Hao wanatengenezeanga Israel vitu zao za vita. But Iran, hii vita tu itabidi tu imeituliza juu unajua kupigana pia ina do. Na Iran vitu zao nyingi zimebaniwangwa. So unapata ndio wako na mafuta, lakini kama uko na do utapigana for long. Kama huna, surrender tu.
True. Juu the moment unakuwaga unapigana, unatumia weapons zako zote zitakuja kuisha.
Hata si weapon. Kumbuka wale watu pia lazima walipe.
Wale wenye wanapigana.
Usipomlipa, Israel na Amerika itamlipa na atasema siri yako. Unajua inakuanga mtu analipa vizuri. Hakuna mwanajeshi anapigana for nini? For nini?
For free.
For free. Mwanajeshi anapiganianga kuna familia yake. Labda kwetu ni mjahidini, ule mtu anapigana amesha brainwashiwa.
Ashaamua.
Ati kutakuwa na nini? 72 virgins huko juu. Huyo ndio mtu anapigananga kwa kujinga. Lakini mwanajeshi, kuna ule mwanajeshi anapigana kulinda nchi yake, maybe hataki mkoloni. Unaona? But huyo mtu pia ukitaka kumpea morale, mlipe vizuri.
True.
Unaona? So kitu iko ni do ndio itaongea na mtakuwa na weapon mzuri. Juu saa hizi tuseme nini imebakisha? Labda kama Iran inakuanga na nuclear chini ya maji, ndio inaweza tishia na Israel. Lakini as long as hawana nuclear, watapigwa na juu Israel iko na nuclear.
Kweli.
Unaona? But unaambiwangwa bunduki ni mzuri kwa mkono mzuri. Unaona? That's why polisi haiwezi amka tu aanze kupiga watu risasi. Na ndio maana Israel haitaki Iran ichukue nuclear, juu itakuwa ni bunduki kwa mkono mbaya. Utachokoza mtu akutupe na nuclear. Unajua kuna watu hawafai kunini? Hafai kuchokozwa. Mtu mwenda wazimu huwezi mnini, huwezi muongelesha vibaya, atakupiga mawe. So Iran haifai kunini, juu idea yao ni destroy America, destroy Israel. Na ukiwa na nuclear, hasibuni za mko sikie mlipigwa nuclear.
True.
Na nuclear ni nuclear. Ikishatupwa ni hivi, hakuna story nyingine ati sijui oh, wewe jua wewe. Unajua nuclear vile ni mbaya.
Ile ina affecting pakubwa sana. Inaweza shinda atomic bomb kweli?
Si hiyo nuclear ni atom ya ni hiyo atomic bomb. So siku hizi inaitwa nuclear bomb, unaona? Hiyo kitu ni mbaya design. We imagine imetupwa hapa. Saa hizi umesikia tu buv. Upepo inapita hapo ni more than upepo ya speed ya upepo wenyewe, wacha moto, ni more than 100,000 km per hour. Hiyo tu ni upepo. Sasa ni iko na moto. Ikipita we ni skeleton. Ikipita we ni skeleton. So nuclear ni very devastating. Na ni ile kitu ikilipuliwa iko na after effects. After effects ni ina change genetics za binadamu design. Wale watu walisurvive, ukivuta hiyo radioactive, uivute tu kidogo,
Ina affect ile generation inakam.
ina affect generation yako hapo. Unapata kama kuna hii Chernobyl disaster ilifanyika Ukraine kitambo, nyakati ya Soviet. Unajua watu walizaliwa hiyo area, unapata mtoto mkono ni refu kuliko mguu.
Kweli.
Eh, hiyo unaweza enda uangalie watoto walizaliwa mtu mkono ni refu inashinda mguu.
Na hata sinakumbuka kuna ile hiyo nini pia isha affect wa China. Unapataga macho zao ni ndogo ndogo.
Ah, hiyo ni Hiyo ilikuwa tu zile story tukiwa wadogo tuko nadanganywa.
Ama ilikuwa ni msemo tu?
Wachina, unaona tuko wa China au watu ni Mongoloids. Mongoloids ni race. Ukiangalia China, Thailand, Philippines, macho zao zinafanana. Korea, hiyo ni race. Ni kama ukiona mtu unajua huyu ni Mwarabu, ukiona huyu unajua huyu ni Muhindi, huyu ni mzungu, kwa sababu tuko na race tofauti. Mwafrika ni mweusi, hiyo tunajua kawaida. Haya, Mwarabu kuna venye unajua kuna mandevu nyingi nyingi. Haya, Muhindi kuna venye anakaa mweupe, anakaa mweusi, yani
Kuna tu vile wako.
Red Indians, tuko na Negroids, tuko na Caucasians, au ni marace. So wa China au ni race, hiyo ni race tena ingine tofauti ya Mongoloids, ni watu wanakaa hivyo, tumacho twao ni tudogo, tu round, so hiyo ni race tu tofauti. Ile tuko na viwanga tu, hata sisi tulikuwa, ile ilikuwa tu story za hata wali affect hata China ikulipuliwangwa, ni Japan ilipuliwa.
Naambiwa China
Si unaona?
Lakini wewe Bon, tunadhani hii kitu inaweza tu lead into World War 3?
World War 3, unajua nyakati kulikuwa na World War 2, kulikuwa na mtu anaitwa Einstein. Einstein, Albert Einstein. Einstein alikuwa ni physicist, alikuwa ni mtu anajua mao ya kutengeneza nuclear, unaona? Na kulikuwa na Oppenheimer. Oppenheimer alikuwa nini? Yeye ndiye alitengenezanga the first atomic bomb. Yeah. So Oppenheimer alikuwa nyakati Einstein alikuwa. Juu Einstein alikuwa anaishi Germany, juu alikuwa mjiu aliyepa kaenda America. Na alienda akaambia Americans, hakuwa na support nuclear itengenezwe. Unaona? Juu alisema nuclear ikitengenezwa, World War 3 ikipiganiwa, the next World War, World War 4, watu watakupigana na bunduki, watu watapigana na mawe na vijiti, kwa sababu hakuna mtu anataka kupigana tena na nuclear juu effect yake.
Lazima itatumika. Na hiyo kitu tena juu ya effect yake.
So unapata hii World War 3 usitamani. Imagine World War 2 ile kama saizi unaambiwangwa World War 1. Unajua World War 1 hukukua. Lakini unajua World War 1 ili affect hadi Kenya. Na hiyo nyakati tulikuwa protectorate, hatukuwa nchi. Eh? Unajua World War ili affect Kenya aje? Unajua na Burma.
Burma nishaienda.
Ni nini? Ni soko, si ndio?
Eh.
Ni soko ya nini? Burma ni soko ya wale watu walipigania World War 1. Walipigana nchi inaitwa Burma. Siku hizi hiyo nchi inaitwa Myanmar. Ili change jina. Wakenya walipigania huku. Na unaambiwangwa effect of the World War 1. Wengi walichizi. Juu unajua unaambiwanga vita ni rahisi kwa macho. Ah, tupigane. Ushaingia vita unatamani watu wakutoanisha. Vita ni moto. Yaani unatamani
Kuna time inafikaga enemy wako, adui wako ni mdeadly hata kushinda.
ni mdeadly bana. So imagine soja ameenda kwa battlefield.
Anatoroka.
Anaepa akikanyaga hapa landmine inalipuka. Yani unajua kwanza usiku unaonanga risasi ikienda usiku. So vita inakuanga devastating sana. Hakuna mtu anatamaningi vita.
Kweli.
So hiyo msitamani World War 3.
Juu hata kama ukua unaingizwanga na lazima. Juu kuna mtu anasema tupeni wanajeshi wetu twende vita. Alafu adui aseme, oh, nyinyi mmeingilia, atupe kombora huko.
Kweli.
Juu hata sahii Kenya unaweza sikia ati Amerika imekuja imeweka wanajeshi wake maybe tuseme mahali, alafu Iran iseme okay, nyinyi pia mmeweka wanajeshi, tupe ballistic missile.
ilipuliwe
Wewe unajua ballistic missile wewe?
Nairobi yote iende.
Ballistic missile haiko devastating sana hivyo. Lakini ni kitu inaacha kanini, tuseme kitu pota hapa hivi inaweza acha space kubwa na inaweza watu wengi.
Inastua.
Unaona? But kuna mabombs. Unajua kuna bombs zimetengenezwa hadi zingine zilibaniwa tu. Kuna ingine inaitwa hydrogen bomb. Hizo ndio sasa, hiyo ni mbaya kuliko nuclear. So vita World War, watu wasitamani World War 3, lakini ishaanza. Unajua World War ikuangi ati vita ni leo, kesho dunia nzima inapigana.
Inaanzaga pole pole.
Inaanzanga pole pole. Juu ukiangalianga hata World War 1 ilianza 1917, 1914, ikaenda 15, ikaenda 16, 17, unaona? Ikaisha karibu 19. World War 2 ilianza 1938, 1939 nani Hitler akadeclare war saa vizuri. Unaona? Ikaendelea, ikaendelea kila siku. So unapatanga leo watu wamehijack, wamepiga watu. Ni kitu inaenda tu pole pole, pole pole. From 1939 World War 2 iliisha 1945. Hapo ndio Germany ilisurrender, Japan ikasurrender. Na kitu ilisimamisha Japan ni hiyo atomic bomb. So ukiangalianga vita ndio kitu sasa itamani World War 3. Haya.
Na unajua ni kaa tunaelekea World War 3, man. Juu hii vita imeanza na nchi ngapi?
Sasa hii imeanza na nchi tatu. Saa hizi unasikia France imeshaingia.
Sahii kuna France ndio inaingilia. Na ikienda sana utasikia wakina Japan, China wanaingilia.
Wataingilia juu unajua shida tu ni venye unajua pia hizi nchi unaona kama Russia. Unaona Amerika ijajaribu. Unajua kuna Amerika imepigana na kila nchi. Imeshaipigana na China kitambo, ikapigana na Japan, ikapigana na Germany. But America haijawahi pigana na Russia. Hawajawahi, hawajawahi. Cause unajua unasikia superpowers. Russia si mchezo. Juu ukiangalia hata vitu nyingi, Russia wako na akili. Unajua hii dunia ni akili. Unaona? Amerika tena unajua Russia ni race. Ni watu fulani wameungana, ni kabila moja, wanaongea Kirussia nini. But America ni watu wengi. America iko na Mjapan, iko na Mrussia, iko na mzungu kama Trump. Trump kwao ni wapi? Si ni Mgerman? Unaona? Obama ni Mkenya. Ule Biden ni Muirish. Unapata America hawezi pigania common race ama common nini. Ni mtu mkianza vita unaweza sema pana, mimi ni president, siwezi piga Germany.
Juu Germany ni nchi gani?
Ni kuka yangu aliishi huko. Naweza kuwa naua generation yangu, unaona? So America wanaangalianga kuna vita zingine hawezi pigana. America kuna wa Russia. Unaona? Lakini Russia pia si mchezo. Unaona? But ikifika mahali Russia itaingilia, China iingilie, hiyo jua sasa kuna all blown out war.
Automatically tutakuwa tumeingia.
Hapo sasa unajua hata shida ikwangi hapo, shida inakuanga unajua una ile unaongo umeweka mtu wanted.
Sasa ndo chaos inaenda.
Unaongojea jirani waanze kupigana, nyinyi pia mfungue yenu.
Kweli. Lakini vita ni mbaya.
Hiyo ndio sasa kitafanya unasikia Kenya inaweza kusema oh, Migingo pia oh.
By the way, vitu kaa hizo utasikia tena Kenya hapa na Uganda mnaanza kuvurutana. Kidogo Tanzania, Kenya mmetuzoea matusi nini nini, si ndio?
Na Somalia pia iseme oh, unajua kitu fulani, kuna vitu mzungu ndiye aliharibu hizi vitu. Sasa hizi vita ikianza, imagine Kenya inabaki ka nchi nyingine useless, hadi kama kingine ka udu juu kulingana na mzungu Kenya inafaa iishie Naivasha.
Hiyo ni side ya kwenda Uganda.
Kwanzia Naivasha hadi Uganda. Kwani ushajiuliza swali moja? Train ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Ya Kenya. Kenya Uganda Railway, si ndio? Unajua train ilikuwa inaishia wapi?
Sijui.
Kisumu. Kisumu ni Uganda.
Kwa hivyo Museveni alikuwa right akisema Lake Victoria ni yake.
Kitu iko kulingana na map, Kisumu is part of Uganda. Kulingana na map ya mzungu ile kulikuwa na hiyo kampuni ilikuwa na rule East Africa. Kulikuwa na Kenya Uganda. Uganda ilikuwa inaanzia Naivasha ukipanda hadi huko. Alafu hata kuna part zingine za huko kwa Wasomali, huko Wajir, ni part za Somalia. Kulikuwa na 16 kilometer strip from ocean unaenda 16 kilometer, hiyo ilikuwa part ya Waarabu, si part ya Kenya bado. That's why ulikuwa sikianga ile group ya Coast ikisema pwani si Kenya.
Kenya.
Pia wanataka hiyo nini irudi.
Eh, walikuwa
So vita ikianza World War 3, kila mtu atarudi kwa ile ya kitambo.
position anafaa kukua.
Unaona, mtu anasema, "Oh, hii kitu tu pia sisi hii ilikuwa part yetu, pia sisi tunataka nchi yetu." Vita zitakuwa. Kuna tunaongomekana watu kama Eritrea wanapigana na Ethiopia, unaona, kuna grudges zinakuanga, watu wanapigana.
Ni kweli, ni kweli. Na unajua mimi naona tunaelekea hapo.
Na hapo ndio advantage. Kaji jirani yako alikuwa tamani shamba yako na nakupiga na kuridi. Yaani world war ni ya dunia, kila mtu anapigana.
Kila mtu atafute mnyonge wake. Na unajua mi naona kitu kayo tunaelekea, sababu hata ukiangalia zile nchi saizi zinapigana, ukiangalia wale wananchi wenye wanafaitiwa, wenye wanarushiwa hizo mamissile, manze, wale wajamaa wanalia, wale wase wana beg, wale wase wanafanya everything, na mwenye anawafight hata ana huruma ya kuona wale wasee yenyewe ndio wanatuomba msamaha, wanaendelea kuzirusha.
Unajua kwa vita, unaona kwa Biblia inasemanga hivi, kuna nini, Yesu akiambianga wale wa nini, akiambia Jerusalem kuna time itafika itadestroy na watu wataumia sana ni wamama na watoto. Unaona, hii inamaanishanga ni watu innocent wataumia juu vita ichaguangi.
Wataumia.
Unajua vita, ushaona saa ya vita, ushaona jeshi mwanamke?
Si rahisi.
Na unajua kitu fani dunia, Israel tu peke yake ndio wanajeshi wanawake wanapigana. Israel wanawake wanaenda kwa vita, lakini hata Kenya, hebu onyesha picha mwanamke alienda kupigana nini Somalia. Hakuna.
Kwani kazi yao wao inakuwaga nini?
Mi sijui inakuanga nini, lakini nchi kidogo sana wanawake wanapigana kwa forefront. Unaona? So kwa vita watu umia na wanawake juu hao wanakuanga kwa nyumba na kombora ichagui. Unaona? But ukiangalia hata kwa nini, kama tuseme Israel saizi, Israel itafanya juu chini isiumize watoto. But sa shida ni mali kama tuseme Hamas, hao watu, hiyo group imeformiwa na Iran huko Gaza, hao watatupa rocket zao wameweka pale kwa shule, unaona? So wameweka tunnel chini ya shule, wanatoka wanatupa rocket kwa mosque na wanarudi.
Na wanarudi ndani.
So na Israel maybe ile ndege yao imepoint pale rocket imetoka na hapo kuna watoto.
Watoi, eh. Inakuwa ni hard kuwa fight.
Itabidi tu sasa ingine ule jamaa mnatafuta kwa hapo chini, itabidi sasa hiyo una turn the blind eye, tupa kombora na inaua kila mtu. So na unapatanga kwa vita, ule mtu mnyonge anatafutanga njia ya sympathy, anapigana sympathy. Yani yeye anakurushia mawe kama ameshika mtoto mdogo. Sio pia?
Kweli. Ndio ukiangalia kumfight back unaona ni kaa ule mtoi ataumia.
Ele unajua unaona hii siku nini? Hii siku huyu Ayatollah aliuliwa, inasemekana kuna shule ilikuwa hapo, watoto karibu 115 walikufa.
Yeah, by the way, yeah.
So meaning wale watu, ule jamaa alikuwa anaishi pale, kuna shule ya watoto. Ninajua Israel itaangalia ni hawa ni watoto, wacha tulenge. Unaona? So anatengeneza nyumba, alafu kana anaweka shule ya watoto na ama anaweka hata daycare ama anaweka kitu tu, huwezi mrushia kombora. Unaona? So lazima utime ama hata lazima uorganize vile siku watoto wanatoka tu wote wameenda games.
Na unamaliza.
Ndio, that's what unapata imechukua time ndio auliwe. Wameanza kumtamani for 40 years. 40 years.
No, jamaa alikuwa drug dealer.
Hapana, huyu jamaa kwa drug dealer. Huyu jamaa alikuwa tu supreme leader. Supreme leader nini, after ule mwanzilishi wa hiyo Islamic country ianze, huyo Ayatollah nini Ruhani akufe, huyu wa Saidi alikuwa favorite. Yeye ndio walimchaguanga achukue, ilikuwa 1989. So nini yao ilikuwa no to neocolonialism, yani hakuna kubebwa na wazungu ati unaambiwa fanya hii, turn right, unaona?
No, no.
Na akadeclare war against America na Israel. So ni mtu amedeclareanga war against America, so amekuwa akisponsor hizo magroup zinalipua America embassy.
Oh, eh.
So hiyo ndio kitu anatolewa, unaona? Yeye shida yake tu ni kama tuseme Ile ya Saddam na ya nani?
Muammar Gaddafi.
Gaddafi. Eh. Unaona? But unapatanga America zingine inakuanga interest. Unaona? Kama saizi tuseme president wetu saizi aseme kuanzia leo mimi sitambui America.
Chaos inaanzia.
Kuanzia leo mimi natambua Russia. Unajua Amerika inaweza sema hata president ameua watoto. Hata wanaweza enda waue watoto na waseme president ameua watoto.
Ndiye ameua, eh.
Eh? Aseme mtu huyu president ni mtu mbaya sana. Eh? Na saa hiyo wa form group. Unajua CIA inaweza form group ya vijana hapa one month wanapigana kama jeshi hadi jeshi atoroke. Kwani na wakina nani walitoa nini?
Muammar.
Muammar Gaddafi. Si ni raia imeformiwa na CIA? Eh? CIA inasema wataofa tu ndege. Juu France iliofa ndege. Hakuna ndege. Juu unajua ndege ndio inakuwa vita, ndege ndio inaamuanga. So France ilisema ndege yote ya Libya ikiinuka inaangusha. Ndio ache jeshi ya Libya ya Gaddafi ipigane na hiyo raia imetrainiwa. Raia ilimtoa hadi kwa nini? Hadi kwa shimo.
Kwa shimo. True.
Inakutoa hadi kwa shimo. So unapatanga wale watu ni do tu. Wakichukua watu wanawalipa vizuri, wana train group.
Utafanya kenye unataka.
Unapewa machine gun. Haya haya haya. Unachukua M16 unapiga risasi hadi jeshi wa kawaida ametrain miaka yake. Kwani wewe yani akina nani? Huyu yule jamaa anajua huyu jamaa.
Yule jamaa anatuliaga mtaani. Leo amekuwaje mnyama?
Eh, bana.
Kweli.
So unapatanga vita kufinance vita. Unajua vita ni do. So wale watu ni interest. Amerika, unajua mahali kama Israel, Israel sema hata wako na interest. Israel wao utaka tu waishi maisha yao na watengeneze state yao ile walikuwa wamepromisiwa wataishi pamoja. Juu wale watu walitapakaa after the destruction of the temple. So wale watu tu au aim yao ni kudefend nchi yao. Iran sasa ikisema haishughuliki na Israel, Israel itashughulika nao. Unaona? Haitashughulika nao.
Kweli.
Unaona? Israel inataka hata sasa Gaza waseme tutatupa rocket. Haitapiga Gaza. Sasa Gaza sasa ni kagrau. Washapiga Gaza hadi wale watu ni kama hata wayuko. Unaona? So hii vita Amerika kazi yao inakuwa tu interest. Israel nao ni kujidefend.
Kweli.
Unaona?
Na unajua niliona President Ruto akiongelea hii mambo ya hii fight inaendelea. Na nilikuwa nasikia raia wakisema kuna vile wajeshi wa sijui nchi gani wengine wako State House. Ulisikia kitu kaa hiyo kweli?
Hiyo nimesikia. Unajua, okay, zingine unajua mambo ya gava na mambo ya nini, zingine ni vitu huwezi sema, kuna za kuongelea kwa internet nini, but ukweli unajua sisi kama okay Kenya, ukiangalia wako aligned to USA, unaona? So president wetu ako na right ya kusema kulingana na pale ako aligned to. Anaweza sema yeye afurahii venye Iran imeattack Qatar nini nini, unaona? Hiyo ni stand yake, unaona? Lakini pia unajua kuna vitu vya hizi sema ati hajafurahia kitu Israel ama Amerika imefanya. Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya bana. Eh?
Kitu nimekuja kunotice wale wasio wana huruma mjamaa.
Wala wana huruma. Unajua kwa nini? Kwa interest. Saa hizi kuna kitu mboni kama tuseme ukitaka power. Hii power wakina nani wanataka kina Oburu.
Oburu.
Hiyo power ukitaka utafanya kila kitu. Unaona? Design tuseme kama ile election ya 2017. Si unaona baba ya mtu alikatwa hadi vidole ule Chris Msando. Juu tu ya power.
Power.
Unaona? Na power ni kucontrol. America hawataki power ya nchi yao, wanataka power ya kucontrol dunia.
Nchi yote.
Unaona? So as long as unini ufuati venye wanataka interest yao, lazima nchi yako itakuwa iko unstable, vita nini. Juu wewe hujafanya vile. Hebu angalia kama Saudi Arabia. Saudi Arabia wanafanyanga watu wao vibaya, lakini juu wanasikizana na Amerika, wanauza oil yao huko. Utaisikia vita.
Kweli.
Hadi hao ndio wenyewe wameuziwa hadi F-35 hiyo ndege, na watu wengine wapewangu. Yao wamepewa kwa nini?
Kweli.
Hivyo ndio iko.
Kweli. Yeah, so ni nini unaweza ambia wasee pale nje maybe tukimalizia show juu naona weather si yetu?
Okay, kitu nadhani nini tu naambia watu, unajua most of us wengi wako outdated na vitu za dunia. So ni poa pia kujua vitu. Usianze kuuliza mtu, "Eh, mbona sukari imepanda na nini?" Jua sukari imepanda juu kuna vita bana.
Kweli.
Eh? So hivyo ndio iko.
Yeah, so tunashukuru sana manze. I hope next time tutakuja hapa hivi to teach wasee vitu zinafanyika hapa nje. Yeah, due to natural calamities manze, wacha tufunge show yetu hapo na hope manze Mungu atatubariki fiti, tutakuwa na hall, tutakuwa Piga show. Mvua itakuwa inatuzuia vile inatuzuia hivi, si ndio? Yeah, so tunashukuru sana kwenye video mpaka hapa, na tunaomba sana msubscribe, comment, share tukisonga. Until next time, Jah bless.